Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele kwa ajili ya kuweza kuwezesha kupata taarifa pindi iwapo tutakapokuwa tukiweza kuupload au kuweka video katika chaneli hii. Video ya leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuondosha nuksi, kwa ajili ya kuondosha matatizo ya mabalaa, kwa ajili ya kuondosha giza chafu katika mwili na kusafisha nyota kwa kutumia dawa ambayo inayoitwa mtopetope. Katika video ya leo nitakuelekeza na kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuondosha matatizo na nuksi kwa kutumia dawa ambayo inaitwa mtopetope. Kwa wale wasiofahamu mtopetope ni dawa ya namna gani, mtopetope ni huu kama mnavyouona huu. Huu ndio mtopetope, na kuna mtopetope mji pamoja na mtopetope pori. Ila haijalishi kwamba utakuwa ni mtopetope pori au mtopetope mji, wowote tu ule ambao utakaopata basi unaweza ukatumia. Huu ndio mtopetope ambao utatuwezesha katika swala la leo kwa kuelekezana juu ya kuondosha matatizo ya nuksi na giza chafu katika mwili. Huu ndio mtopetope. Sasa namna ya kufanya, nitakufunza namna kuu mbili kwa kutumia huu mti. Hivyo namna ya kufanya, nitakuelekeza namna kuu mbili kwa kutumia mti wa mtopetope kwa kuondosha matatizo ya nuksi na giza chafu katika mwili. Namna kuu mbili tu zitakusaidia sana iwapo ukizingatia shorti na taratibu zake za maandalizi ya hii dawa, basi utapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Namna ya kwanza kabisa ambayo itakayoweza namna ya kwanza kabisa kwa ajili ya maandalizi ya hii dawa yako, nimekuambia nitakuelekeza namna mbili. Namna ya kwanza utakachokifanya, utakusanya majani ya mtopetope. Utakusanya majani ya mtopetope au pamoja na mti wake. Bi maana unaweza kuchukua matawi yake yale yakiwa pamoja na majani ukayachukua. Baada ya kuchukua ukayatwanga. Sawa, ukachukua majani mengi kiasi na vile vile ukachukua hata na matawi yake ukayatwanga kwa pamoja. Lakini iwapo utakapokuwa ukitwanga, basi uhakikishe ndani ya hicho kinu uweke na asali iliyokuwa mbichi. Bi maana uchukue asali iliyokuwa mbichi utwangie pamoja na haya majani ambayo ni majani ya mtopetope. Baada ya kutwanga ikiwa na asali mbichi ipo ndani yake humo, utaanika. Bi maana utatwanga, ukishatwanga vitalainika. Baada ya kulainika basi utaanika. Sasa utaanika, baada ya kuanika itakauka. Ikishakauka utatwanga tena. Baada ya kutwanga tena utachekesha ili uweze kupata unga uliokuwa laini kwa ajili ya matumizi. Utatwanga yakiwa majani mabichi ambapo utakuwa umechanganya na asali mbichi. Baada ya hapo utaanika. Ukianika utakuja kutwanga tena kwa mara ya pili ili uchekeche na kupata unga uliokuwa mbichi. Sasa ule unga ndio dawa kwetu sisi kwa ajili ya kuondosha matatizo ya nuksi. Utakachokifanya katika huo unga wa mtopetope uliochanganywa na asali wakati wa kutwanga, basi utachanganya na mafuta yanayoitwa alhudi. Utachanganya na mafuta ambayo yanaitwa alhudi. Mafuta ya alhudi, nenda katika maduka wanayouza vifaa vya madawa ya Kiarabu au katika maduka wanayouza perfume za Kiarabu. Basi ulizia perfume ya alhudi unaipata, na kisha ndipo utapokuja kuchanganya na ule unga wako. Baada ya kuchanganya na ule unga wako, utakachokifatiza kuchanganyia hapo, utachanganya na dawa moja ambayo inaitwa nyota ya jaha. Utachanganya na dawa moja ambayo inaitwa nyota ya jaha. Baada ya kuchanganya hii nyota ya jaha, sasa matumizi yake utakuwa unatumia kupaka pamoja na kuoga. Matumizi yake utatumia kupaka pamoja na kuoga. Bi maana utakuwa unaoga asubuhi, unaoga jioni, unaoga asubuhi, unaoga jioni, kwa manuizi ya kuweza kuondosha nuksi na giza chafu katika mwili wako, huku ukiwa umechukua kiasi kichache cha hiyo dawa ukichanganya na mafuta ambayo unatumia kupaka. Basi usitumie mafuta mgando, Tumia mafuta kama ya lotion au mafuta ya maji kama nazi na mafuta mengineyo. Utakuwa unatumia sasa kupaka. Unapotaka kutoka nyumbani kwa ajili ya kwenda katika mizunguko yako unatumia kupaka. Hii ni njia nzuri sana, itakusaidia kwa wewe ambaye unasumbuka na tatizo la nuksi pamoja na mikosi katika mwili wako. Namna pili ambavyo unaweza kutengeneza hii dawa kwa kutumia haya majani yetu au dawa yetu hii ya mtopetope. Basi namna pili ni hii. Utachukua mizizi yake ya huu mti, utachukua mizizi ya huu mti. Baada ya kuchukua mizizi ya huu mti, utaitwanga hii mizizi sasa. Usichukue majani wala matawi, ni mizizi yake. Chukua mizizi yake. Ukishachukua mizizi, utaiparua yale magomegome ya mizizi. Baada ya hapo utaitwanga. Ukishatwanga utapata unga. Ukishapata unga, ule unga wa mzizi wa mtopetope, baada ya kuwa umeshaitwanga, bi maana utapata unga. Ule unga sasa unachanganya na dawa ambayo inaitwa mosha fedha. Ukishachanganya na dawa ambayo inaitwa mosha fedha, utafatiza na dawa ambayo inaitwa mfunguo. Bi maana sasa utachanganya na dawa ambayo inaitwa mfunguo. Baada ya hapo utachanganya na dawa nyingine inayoitwa tinginya. Dawa tatu zitaingia katika dawa moja. Bi maana ule mti wa mtopetope utachukua mizizi yake, utatwanga. Ukishatwanga utapata unga. Ule unga sasa wa mzizi wa mtopetope basi utachanganya na mosha fedha pamoja, utachanganya na dawa ambayo inaitwa mfunguo na utachanganya na dawa ambayo inaitwa tinginya. Ukishachanganya sasa, hii dawa yako itakuwa ishakuwa kamilifu. Hapo kitakachokuwa kimebaki ni matumizi. Na matumizi yake, utachukua mafuta ya zeituni, utaweka dawa hii, kisha utakuwa unatumia kupaka. Na dawa nyingine utakuwa unatumia kujifusha katika maji ya moto ukijifunika na shuka. Hii ndiyo matumizi ya sehemu ya pili katika kuitengeneza hii dawa kwa kutumia mizizi ya mtopetope. Ikiwa kama bado hujaelewa mahala kokote, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini nami nitakujibu. Kama utakuwa una shida na visomo vya dua, tiba za namna mbalimbali, dawa za asili bimana dawa za mitishamba, waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia mahitaji yako yote haya. Au kama utakuwa uko mbali, basi waweza kutupigia simu kwa kutumia namba ambazo ziko hapo chini sehemu ya description au sehemu hii hapa ya screen, namba zetu zikipita hapo. Waweza kuchukua namba mojawapo ukawasiliana na mie moja kwa moja. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni wako mie Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.